Habarini za wakati huu, kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Wantedlife Marketing, basi hakikisha umesubscribe hapo chini, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ili uweze kuona video nyingi zaidi zitakazokuja katika channel hii. Lakini kama ulisha subscribe, big up, nikupe hongera na nashukuru kwa hiyo, kwa sababu support yako ndio inanifanya mimi niendelee kutengeneza videos za style kama hii kila iitwapo leo. Siku ya leo nataka tukajifunze kitu fulani kwamba ukikuta notification ya account imekuwa restricted kwa namna yoyote ile, nini ufanye? Ukikuta account imekuwa restricted, actually huwa kuna makosa kama matatu. Kabla sijaongelea makosa hayo, labda nikwambie sasa nini moja kwa moja ufanye ndio utajua kwamba wapi umekosea. Kwa hiyo unafungua account yako ya Facebook kama kawaida, alafu unaenda kwenye account quality. Yaani ukikuta account yako imekuwa restricted, unafungua Facebook yako kawaida, unaenda kwenye kipengele cha account quality. Utaenda hapa penye Ads Manager upande wa kushoto, na tunaenda kwenye account quality. Nadhani kwenye ukifungua hapo chini hapo, hakikisha umefungua hapo chini kwenye description kuna video nimekuwekea jinsi ya kufungua account iliyofungwa. Nimeelezea account quality kwa undani kabisa na namna ya kuitumia. Hapa nitaeleza tu juu juu kwa sababu nishaelezea kwenye video ipo hapo chini kwenye description. Kwa sababu nilikwambia ili tatizo lolote lile ukiachilia mbali restricted au disabled, ili uweze kuliona lazima uingie kwenye account quality, kwa sababu kule kwenye account quality ndiko ambako tunasolve matatizo yote. Kwa hiyo account yako ikishafunguka, unafungua hapa penye vimstari vitatu upande wa kushoto palipoandikwa all tools, moja kwa moja unakuja kwenye account quality. Sasa tunasema ukikuta account yako imekuwa restricted, sababu ya kwanza ni huenda wale Facebook au tunasema Instagram, kwa sababu ndio hao bado hawakutambui wewe ni nani. Kwa hiyo kitu ambacho nataka ufanye, kitu cha kwanza ni kuconfirm your identity. Confirm your identity. Na kuconfirm your identity huwa wanataka vitu kama viwili hivi. Kitu cha kwanza huwa wanataka uandike email. Kisha ukishaandika email, wanakutumia code number kwenye email yako, unakuja kuzijaza hapo kwenye account quality. Na baada ya kuwa umeshaandika email, watakutaka ufanyaje? Watakutaka uupload kitambulisho chako. Kitu cha kuzingatia, kitambulisho ambacho inabidi uupload ni kitambulisho either cha taifa ambacho ndio cha msingi zaidi, au kitambulisho cha NIDA, au either kitambulisho cha mpiga kura, au leseni ya udereva. Kwa hiyo kama tatizo lako limekuja limetokea hapo kwenye account quality, utaona kabisa hapa amekwambia nini? Amekwambia confirm your identity upande wa kulia eneo linatokea. Lakini jambo la pili, ukikuta account yako imekuwa restricted, jaribu kuangalia, je, umewekea ulinzi? Na ulinzi wenyewe tunasema unaitwa two factor authentication. Ili account yako uweze kuwekea ulinzi au two factor authentication, unaingia moja kwa moja kwenye profile yako kama kawaida. Labda mimi ndio hii picha yangu, utakuja pale penye settings and privacy. Hapo hapo unafungua settings. Ukifungua kwenye settings, hata kwenye simu yako option hizo hizo tu, utakuja sehemu palipoandikwa security and login. Na baada ya security login, hakikisha umeshuka chini, unaenda sehemu alipokuandika two factor authentication. Sasa kwangu hapa use two factor authentication ipo on. Kwa hiyo naweza nika edit hapa ili nikuonyeshe. Sasa mimi hapa imeniandikia ipo on. Lakini hapa nimeingia nikihitaji kuizima nabonyeza hapa turn off. Lakini kama wewe hujaweka utakuta hapa umekuandikia turn on two factor authentication. Na baada hapo utaamua either ufanye hiyo two factor authentication kwa kutumia code, kwamba utakuwa unatumia login code kwenye SMS yako, au either una login kwa kutumia nini? Kwa kutumia authentication app. Na app nzuri kwa kufanyia authentication ambayo ndio mimi binafsi natumia inaitwa Google Authenticator. Ukitumia Google Authenticator basi inabidi uwe chap, yani unapokuwa ukilogin ndani ya dakika moja zile kodi zinapotea, zinakuja kodi nyingine tena upya. Hilo ndio jambo la pili, hakikisha account yako umewekea ulinzi ili uweze kufanyaje kuwa unrestricted. Kama ukiwa restricted, maana inabidi ufanye mbinu ili uwe unrestricted. Jambo la tatu tunasema completing your account verification. Sasa kwenye kuverify account kuna vitu vingi.
Nadhani nitaandaa video nyingine kwa uzuri zaidi kuelezea jinsi gani unaweza kufanya verification. Kikubwa tu hakikisha hapo chini umesubscribe ili hata hizo video usiweze kupitwa. Kwa hiyo kwenye kuverify tunasema lazima uverify email, lazima uverify njia ya malipo, lazima uverify Facebook page, lazima uverify nani policy violation policies. Ukiverify hivyo vitu vinne, basi tatizo lako la restricted linaweza lisitokee au utakuwa umelisolve. Hii tumeelewana mpaka hapo. Njia ya nne, ukikuta akaunti yako imekuwa restricted, tuma maombi ya kufunguliwa akaunti yako. Watumie maombi Facebook ya kufunguliwa akaunti yako. Unaweza ukatuma maombi kwa request review, unaweza ukatuma maombi either kwa kuamua kuchat nao kwamba jamani kuna 1 2 3. Na ukituma maombi hiyo tunasema hiyo ni hatua ya mwisho. Hakikisha vile vitu vingine vyote umefanya, alafu ukikuta bado akaunti yako inaonekana ipo restricted, basi ndio utawaambia pale. Maana wenyewe ukiwaambia watakuomba watumie ID yako. Na ukishatumia ID yako watakagua akaunti yako kwamba je, umeweka verification? Je, umeverify hivi vitu? Kama vyote viko vizuri, basi wenyewe wanabonyeza tu pale pap, wanakufungulia, wanaendelea kufanya matangazo. Ila kimoja hapo kati ya hivyo nilivyovitaja vyote kikiwa hakijafanyika, basi watakwambia kwamba labda verify au labda tuma kitambulisho chako au fanya hiki fanya kile. Tumeelewana mpaka hapo? Naamini kwa hii video ya dakika chache umejifunza kitu. Kitu kikubwa, usisahau kulike video hii, kwa sababu unapokuwa na like nami YouTube ananisaidia YouTube kuionyesha kwa watu wengi zaidi. Lakini pia hakikisha umesubscribe ili usipitwe na video zinazofuata, na umebonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video hizi kila nikituma kwenye chaneli hii. Lakini kikubwa zaidi, share kwa marafiki zako, show love. Asante.